Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi qala fi kitabihi alaziz ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu ikhwani fillah, yarhamukallah. Ama leo hii biidhnillahi tabaraka wa taala nitakuletea njozi ya kuota ardhi, al-ardu fil manami, kuiota ardhi usingizini. Nini maana yake? Biidhnillahi subhanahu wa taala. Inshallah nianze kusema kwamba kuota ardhi usingizini kunajulisha kuwa ni dunia yako kwa atakayemiliki, kulingana na ukubwa wa ardhi unayoimiliki au upana wa ardhi unayoimiliki au udongo wa ardhi unayoimiliki au ufinyu wa ardhi unayoimiliki, ndivyo itakavyokuwa katika dunia yako. Inshallah twende tuone mazito kabisa kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunasema pia kuota ardhi huenda ikawa inajulisha safari zako, ikiwa katika ardhi uliyoiota kuna njia ya kupita kama njia zilizopo kwenye majangwa au njia zilizopo bara. Hiyo ni njozi ya ardhi. Pia kuota ardhi kunajulisha kuwa huyo ni mwanamke, ikiwa kama muotaji ataiona ardhi ilipoanzia na ilipoishia, basi maana yake huyo ni mwanamke. Lakini pia njozi nyingine tunasema pia kuota ardhi katika njozi kunajulisha kuwa huo ni umma mkubwa unaokukubali ulionao, au inakujulisha kuwa ni mke, kwa kuwa ardhi hukanyagwa na kupandwa mazao na kuotesha mbegu na humwagiliziwa maji, hivyo kuifanya ardhi kubeba mimba na kuzaa na kuvunisha mazao yake ya muda maalum au kwa muda maalum. Lakini pia tunasema pia atakayeiota ardhi katika njozi yake, ardhi ambayo haijui, ardhi ambayo haijui ni ya sehemu gani, na akaimiliki ardhi hiyo, basi njozi hiyo inajulisha ya kwamba atapata utajiri mkubwa hata kama alikuwa ni fakiri wa kiasi gani, au atapata mke na ataoa kama alikuwa ni mpweke, au atapata cheo kama alikuwa ni mtumishi wa watu. Hiyo ni moja ya nukta ya njozi ya ardhi. Ama nukta nyingine ya njozi ya kuota ardhi, tunasema pia mtu anapoiota ardhi usingizini kisha akaota kuwa anaiuza ardhi hiyo, ukaota ardhi usingizini kwamba unayo ardhi lakini ardhi hiyo unaiuza usingizini, au akaota kuwa anaihama ardhi hiyo aliyokuwa akiishi na akahamia kwenye ardhi nyingine, basi njozi hiyo inatambua kuwa inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapatwa na umauti ikiwa wakati unaota njozi hiyo ulikuwa ni mgonjwa, hasa hasa katika ulihama ardhi hiyo ambayo huijui, hasa hasa kama ulihama ardhi hiyo hali ya kuwa ulikuwa huijui. Na kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, inshallah Mwenyezi Mungu akuondolee mtihani huo na akuepushe na balaa litakaloweza kutokea. Lakini pia tunasema njozi ya kuota ardhi, nukta nyingine kwamba mtu pia kama mtu ataota usingizini akaiona ardhi imepasuka pasuka na akaota akatoka kijana katika mpasuko huo, yani akaona ardhi imepasuka, kisha baada ya kuwa imeshapasuka ardhi ile, pale palipopasuka akatoka kijana katika mpasuko ule, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba kutatokea uadui mkubwa katika familia yako. Hiyo ni nukta moja miongoni mwa nukta za kuota ardhi.
Al-ardu fil manami, njozi ya kuota ardhi usingizini. Nukta nyingine inasema hivi pia, kama mtu ataota njozi akaiona ardhi imepasuka kisha akatoka mzee katika mpasuko huo, ardhi ikawa imepasuka, kisha pale kwenye ule mpasuko akatoka babu tu kikongwe fulani hivi katika mpasuko ule, basi njozi hiyo inakujulisha familia itapata utukufu mkubwa na watapata mavuno mazuri. Hiyo ni moja ya fasiri ya njozi ya ardhi. Ama nukta nyingine ya kuota ardhi katika usingizi, al-ardu fil manami, nasema na kama mtu ataota njozi ya ardhi ikipasuka kisha hapakutokeza chochote katika mpasuko huo na wala hakujaingia chochote ndani yake katika huo mpasuo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo: patazushwa mambo mengi, mazusho ya shari kwako wewe, na Mwenyezi Mungu akulinde kwa mabala hayo yatakayoweza kwenda kuzushwa. Ama nukta nyingine ya kuota njozi ya ardhi, al-ardu fil manami, tunasema na kama mtu ataiota njozi hiyo ya ardhi kiasi ya kupasuka ardhi, kiasi akaiona ardhi ikipasuka na kisha akatoka simba au akatoka mnyama mkali katika ule mpasuko, basi njozi yako inakujulisha haya yafuatayo: atakuja kupatikana kiongozi au sultani au mtawala ambaye ni mdhulumati. Hiyo ndiyo maana yake. Lakini pia tunasema njozi nyingine, njozi hii ya kuota ardhi, nukta nyingine tunasema na kama mtu ataota njozi hiyo ya kupasuka ardhi kisha akaona ardhi hiyo ikipasuka na akatoka nyoka katika mpasuko huo, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba kuna adhabu itakuja kuwafikieni enyi wakazi wa mji huo au wakazi wa ardhi hiyo. Jihadharini sana na balaa hilo linalokuja kutokelezea. Lakini pia tunasema mtu atakayeota ardhi na vipengele vyake. Ama moja ya nukta nyingine ni hii hapa. Tunasema na kama mtu ataota njozi hiyo ya ardhi kisha ardhi ikapasuka na ikatokeza mimea katika mpasuko ule, basi njozi hiyo inakujulisha watu wa mji huo au ardhi hiyo watapata mavuno yaliyokuwa mazuri sana. Ama nukta nyingine ya kuota ardhi na vipengele vyake, tunasema mtu, nukta nyingine ni hii hapa, tunasema na kama mtu ataota njozi ya ardhi na akawa anaichimba ardhi hiyo na akawa anakula udongo wake wa hiyo ardhi, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utapata mali kwa vitabu, utapata mali kwa tabu na vitimbi vingi sana, kwa kuwa kuchimba ardhi katika njozi inamaanisha vitimbi na shida. Ama pia nukta nyingine katika njozi hii ya kuota ardhi, tunasema na kama mtu ataota ardhi na kaiona inatetemesha, inaotesha mimea na akawa anadhania kuwa mimea hiyo ataimiliki na akawa anaifurahikia, basi tambua njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Tunasema kwamba ni kama anavyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratul An'ami aya ya 44 kwamba hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtata, wanasema mpaka wakawa wanafurahi kwa yale ambayo tuliowapa na tukawachukua kwa ghafla. Sasa maana ya njozi hiyo iko katika hali za namna hiyo. Kwa tunasema nukta nyingine, na kama mtu ataota ardhi na akakimbia huku akikimbia kwa kutumia mikono yake, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba atapata ufalme au atapata uongozi. Haya, nukta nyingine tunasema kama mtu ataota ardhi, ataota njozi ya ardhi akiikanyaga, basi njozi hiyo inakujuza haya yafuatayo ya kwamba atapata mirathi, lakini atapata dhiki kubwa ya kimaisha maishani mwake. Hiyo ndiyo fasiri yake.
Ama nukta nyingine ya kuiota ardhi, tunasema na kama mtu ataota ardhi ikimsemesha, ardhi hiyo ikimsemesha kwa mambo ya kheri, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata kheri kubwa katika dunia na katika dini na dunia. Ama nukta nyingine ya kuota ardhi na kipengele chake, tunasema kwamba na kama mtu ataota ardhi ikimsemesha kwa maneno yasiyojulikana maana yake wala tafsiri yake, basi tambua njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata mali yenye kuwa na shubha nyingi sana ndani yake. Utapata mali yenye kuwa na shubha nyingi sana ndani yake. Ama nukta nyingine ya kuota ardhi na vipengele vyake, tunasema na kama mtu ataota ardhi imepasuka na akadumbukia katika mpasuko huo, kisha huko shimoni alikodumbukia haukukuta tundu lolote lile, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utafanyiwa vitimbi katika jambo lako kwa kadiri ya shimo uliloingia. Ama nukta ya mwisho kwa njozi yangu ya leo hii, nitakomea katika nukta hii. Tunasema na kama mtu ataota ardhi ikimsemesha kwa maneno mabaya, basi njozi hiyo inamjulisha mtu huyo haya yafuatayo, kwamba muogope Mwenyezi Mungu kwa mali ya haramu ulionayo. Hii ni moja ya njozi hizi tunazozifasiri biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah ndugu yangu, kama utakuwa umepata kuota njozi ambayo mimi sikuieleza hapa, basi waweza kunitafuta kwa namba ya simu ya 0685496336 au kwa namba ya 0713439891. Na kwa wale wenye kutumia zile WhatsApp, zile simu kubwa mparato zile, basi utanipata kwa namba ya 0758 67 85 52 au kwa namba ya 0765 89 30 20. Ni mimi ndugu yako Khamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum warahmatullah wal afwa minkum.